Muda wa maombi umefika, amka tuombe pamoja maombi ya usiku wa manane. Mungu amekupa neema ya kuweza kuamka kuomba, basi jitahidi uombe. Adui anaweza kutafuta nafasi ya kukuibia maombi na akatafuta nafasi ya kukupa tu uzito na kukupa ratiba ambazo zikaweza kupoteza muda wako wa kuomba. Jitahidi omba, amka tuombe pamoja. Mungu akupa nafasi, unaweza ukakaa mahali ulipo au ukapiga magoti au ukawa unatembea tembea mahali ambapo Mungu amekupa kwa ajili ya kuomba, lakini jitahidi usifanye maombi ukiwa umelala, kwa sababu mara nyingi adui anaweza kukufanya ulale usingizi au upitiwe na usingizi. Maombi ni vita. Shetani anapingana na maombi, na ndio maana si rahisi kuamka usiku wa manane na kuomba. Ni ratiba ngumu kidogo ambayo sio kila mmoja anaweza kaiweza. Ikiwa Mungu amekupa nafasi ukaamka kuomba, manake kuna mambo makubwa Mungu anaenda kutenda kwako, na ujue kuna vitu tayari vimeanza kufunguka. Ukiona unapata nguvu ya kuamka usiku wa manane kuomba, ujue neema ya Mungu iko juu yako, manake kuna vita kubwa umeishinda hapo. Mpendwa, kuamka usiku wa manane na kuomba ni vita, ni vita kabisa. Yaani ni vita kabisa. Adui hafurahii kwa sababu tunapoamka na kuomba tunaharibu ratiba zake ambazo alikuwa anaziandaa kututesa au kuwatesa watu wa Mungu siku ya kesho. Kwa hiyo unapoamka na kuomba, manake unapindua kila ratiba, unapindua kila mipango, unapindua kila roho za uharibifu ambazo ziliandaliwa, na utaenda kuona baada ya kumaliza kuomba unasikia amani. Kama unaumwa unasikia kuna vitu ni kama umevitua, na kama kuna vitu vilikuwa vimekosea amani utasikia kuna mzigo ni kama umeondoka kwako. Basi tumshukuru Mungu hata kwa kufika majira haya. Baada hapo tutaingia kwenye toba na rehema, na baada hapo tutaendelea kuomba kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuamka. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu, Mungu umemsaidia. Mungu nakushukuru, umekuwa pamoja nasi Bwana tangu tulipokuwa tumejilaza hata wakati huu Bwana umetupa nafasi ya kuamka. Roho Mtakatifu umetusaidia, umeweka kengele na kugonga kengele ndani ya mioyo yetu ya kwamba saa za maombi zimefika, saa za maombi ya usiku wa manane zimefika. Na kushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya mtu huyu. Asante Mungu kwa sababu umemtia nguvu. Mwingine kuna watu ambaye ameambatana nao kwenye maombi. Baba, nawaombea nao watu wapate nguvu. Namwombea huyo partner wako wa maombi, Mungu amtie nguvu, Mungu awape wepesi. Kila uzito na upinzani wa maombi usifanyikiwe. Mungu tunakushukuru maana umetusaidia, maana umetupa wepesi, maana umetupa neema. Si kila mmoja ambaye anaweza kuamka na kuomba. Mungu umenifanya niweze kuamka na kuomba. Najua ni mapenzi yako, najua una makusudi na kuna vitu unataka nivifanye, kuna kazi unataka niifanye, nami niko tayari Bwana. Nakubali kukutumikia, nakubali kufanya kile ambacho utaniongoza katika jina la Yesu. Anza kuomba rehema sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena, tunaomba rehema Bwana. Sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Mengi tumekukosea, mengine kwa kujua, mengine kwa kutokujua, mengine ya sirini tunayafanya. Mungu tunaomba uturehemu. Usiangalie madhaifu yetu Bwana, usiangalie yale ambayo tumekukosa, maana ni maovu mengi, pengine hatustahili hata kukusogelea, lakini Bwana kwa huruma zako tunaomba upokee dua zetu, tunaomba upokee maombi yetu, pokea rehema Bwana. Tunaomba Bwana utupatie rehema yako Bwana. Tunaomba Bwana tupokee kwa vile tulivyo, tupokee Bwana, tumekuja mbele zako, tunahitaji matengenezo na wewe Mungu. Tunaomba upokee maombi yetu, pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi yetu Bwana, pokea kuomba kwetu. Rehema zako zipite kwa ajili ya wenza wetu, kwa ajili ya rafiki zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba msamaha wako Bwana, tunaomba huruma yako Bwana. Tumekutenda mabaya, tumekukosea Mungu, tumekuenda kinyume na mapenzi yako. Tunatubu na kuungama ili adui na yule mshtaki asipate nafasi kwa chochote. Baba, tunatubu, tunatubu Bwana, na wewe unasema kwamba unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Mungu tunaomba utusamehe sasa. Tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba ututakase, utuoshe kwa hisopo yako kupitia damu ya Yesu Kristo inaonena mema hata leo. Baba, nami napokea ile damu ya Yesu iweze kututakasa kabisa, iweze kutuosha kabisa. Damu ya mwana-kondoo, damu ya Bwana Yesu iweze kunena mema juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Wakati huu sasa mwalike Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu karibu katika maombi yangu, mwambie Roho wa Mungu karibu katika maombi yangu, niko tayari sasa kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakualika Roho Mtakatifu, karibu katika maombi ya usiku wa manane. Roho wa Mungu tunakualika, maana ulipo Roho wa Mungu pana nguvu zako, ulipo Roho wa Mungu pana matokeo. Tunaona vile Roho Mtakatifu unavyotusaidia kuomba, kadhalika Roho naye utusaidia kuomba, utusaidia kuomba kwa kuugua.
Tena kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu unaweza kutusaidia kuomba. Kaa kwenye vinywa vyetu, tuombe ndani yako, tuombe pamoja nawe. Roho Mtakatifu, kamata vinywa vyetu, kamata kinywa cha mtu huyu, kamata kinywa cha mtu huyu na kuombea. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje hapo ulipo. Namwalika Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, namwalika Roho Mtakatifu hapo ulipo. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, Roho wa milele aingie ndani yako, akuwezeshe kuomba, aingie ndani yako, aombe kwako, aombe ndani yako, aombe pamoja nawe. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Usiku wa manane tunampokea Roho Mtakatifu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia sasa kwenye maombi ya kulikamata anga, maana tayari unaye Roho Mtakatifu na silaha zote za Mungu ziko pamoja nawe. Biblia inasema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu shetani, hakuna chochote kitakachowazuru. Baba, kupitia neno hilo nami naingia katika ulimwengu wa roho na kamata anga, na neno lako linasema kwamba mahali popote zitakapokanyaga nyao za miguu yenu nimewapa kuwa penu. Nami Bwana mahali hapa napamiliki katika ulimwengu wa roho, natambua kwamba kuna wakuu wa anga wanaozuiaga maombi yasipate mpenyo. Leo ninaenda kila kinyume na wakuu wa anga wa mahali hapa, na wapinga kwa jina la Yesu, na wapinga wakuu wa anga wanaozuia maombi, wanaozuia mpenyo wa maombi katika jina la Yesu. Kila mkuu wa anga aliyeandaliwa siku ya leo ili kuweka upinzani, ili kuiba maombi, ili kuiba majibu yetu, na mpinga kwa jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga uliandaliwa kuzuia maombi, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Na vunja na kukata kila minyororo ya mkuu wa anga katika jina la Yesu. Na vunja na kuharibu kila mawakala na maajenti wa wakuu wa anga wanaozuiaga maombi, wanaozuiaga mipenyo, wanaoletaga hofu, wanaotumia wanyama na ndege ili vitupe hofu, au ndege na wanyama. Na amuru moto kwa jina la Yesu, na amuru moto kwa jina la Yesu. Kila aliyetumwa kuja kutafuta maombi, kila aliyetumwa kuja kusikiza maombi akapigwe kwa jina la Yesu. Kila aliyetumwa kama mpelelezi kuja kuchukua maombi asiyapate kwa jina la Yesu. Na mpiga upofu kwa damu ya Yesu, na mpiga upofu kwa jina la Yesu. Piga upofu hao wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mawakala wa giza, kila wakuu wa anga tunawarudisha nyuma. Kila wachawi na walozi tunawapiga piga kwa jina la Yesu. Kila atakayepita kwenye anga hili akutane na moto. Kila atakayepita kwenye nyumba hii akute moto, moto kwenye nyumba yote, moto kwenye kona zote, moto kwenye nyumba yote. Achilia moto sasa, achilia moto sasa. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni upanga, nasi tunao mamlaka ya kugeuza chochote kuwa moto. Nami nageuza uwe moto, moto ulao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto. Moto ni damu ya Yesu, moto ni jina la Yesu, moto ni jina la Yesu. Maana imeandikwa, hapana jina lingine tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa hilo jina la Yesu kila magoti yatapiga, vya duniani na vya mbinguni, ili vyote vikiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Nami natangaza mahali hapa ya kwamba Yesu ni Bwana. Adui hauna nafasi, adui hauna nafasi. Vitisho vyote vya waganga, vitisho vyote vya mizimu, vitisho vyote vya nguvu za giza vinapigwa na kushushwa chini katika jina la Yesu. Kila aliyetumwa kutufuatilia akapige magoti, wachawi wote wakapige magoti na kukiri kwamba Yesu ni Bwana, na kukiri kwamba Yesu ni Bwana katika jina la Yesu. Maana inapotajwa jina la Yesu miungu yote inapigwa, kuzimu kunatetemeka, madhabahu zinatikisika, viungu vya kipepo vinapasuka, waliofungwa kwenye mikatale ya kuzimu wanaachiliwa. Nami natangaza wokovu saa hii katika jina la Yesu. Ni wakati huu Bwana nafungua chochote kilichofungwa kwenye maisha yetu. Nafungua sasa. Anza kufungua vitu vyako, anza kufungua maombi yako, anza kufungua mipango yako. Chochote ambacho kilitekwa, chochote ambacho kilikamatwa, neno la Mungu linasema kwamba nimewapa funguo za kufungua vitu vya duniani na mbinguni. Chochote mtakachokifunga duniani kitakuwa vivyo hivyo kimefungwa na mbinguni, mtakachokifunga mbinguni kitafungwa na duniani. Nami kwa mamlaka hiyo hiyo Bwana nimekuja mbele zako kwa kuomba Bwana uende katikati yetu, utusaidie. Nami nafungua malango ya baraka, nafungua malango ya neema. Tuko kwenye kipindi cha mwezi mpya, tunapokea Bwana wepesi, tunapokea Bwana mkono wako, tunapokea Bwana wepesi, vipenywa kiuchumi. Fungua kila unalohitaji. Mwingine unahitaji kufungua ndoa, mwingine unahitaji kufungua kazi, mwingine unahitaji kufungua uponyaji, mwingine unahitaji kufungua vitu vyako viende sawa, unahitaji kufungua huduma yako, unahitaji kufungua karama yako, unahitaji kufungua watoto wako, unahitaji kufungua nguvu zako. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachositilika, hakuna kitakachobaki, yote yatasagika yaliyo mabaya, hakuna jiwe takalobaki. Leo tunaangusha vyote, leo tunaangusha vyote, tunatangaza nuru ya Bwana ndiyo itakayotawala. Jina la Yesu ndilo litakalotawala katika jina la Yesu. Ngome zote za giza zitaangushwa leo, zinaangushwa leo. Fungua malango yako, fungua ofisi yako, fungua mpenyo wako, fungua vitu vyako. Sema, nafungua vitu vyangu, nafungua mahitaji yangu. Baba, kutana nayo. Baba, kutana haja moyo wangu, kutana nayo Bwana. Wengine mmebeba majukumu ya familia, wengine ndio wabeba riziki wa familia, mmewabeba wengi nyuma yenu, mmebeba vingi nyuma yenu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Fungua vitu vyako viende sawa, fungua kwa jina la Yesu, fungua mipenyo yako. Wengine mna watu mnawadai hawataki kuwalipa, fungua sasa usiku wa leo. Wengine mna roho za madeni, fungua, mwambie Bwana, naondoa roho za madeni. Wengine kuna mipenyo na vitu mnategemea vifunguke, nami nakuombea Mungu akusaidie. Nafungua nyota yako, nafungua kibali chako, nafungua nuru yako, ukakubariki kila mahali, ukapenye kila mahali katika jina la Yesu. Kila uzito, kila nguvu za giza naziondoa usiku wa manane huu, tunauteka na kuumiliki. Hata siku ya kesho anza kuiombea. Biblia inasema kwamba tunao nafasi ya kutangulia na kubariki vitu kabla havijatokea, kuamuru vitu kabla havijatokea. Biblia inasema kwamba kabla hatujaomba Mungu amekwisha kujibu, na wakati wa kuomba Mungu anatembea, anatuhudumia. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, chochote ambacho ni haja moyo wako kitaenda kupokea majibu. Haja za mioyo yetu na zijulikane na Bwana. Bwana anajua haja za moyo wako, anajua madhaifu yako, anajua mahitaji yako. Mimina moyo wako kwa Bwana kama vile Hana alivyomimina kwa Bwana moyo wake, nawe mimina moyo wako kwa Bwana. Unayo mahitaji, unao vitu vya kumwambia Bwana, nimekusogelea, natamani nikukaribie zaidi, natamani nikutumikie, natamani nikuongezee utimilifu na ukamilifu wa kuwa karibu na wewe. Mwambie tu Mungu, omba mahitaji yako yote yale uliyokuwa nayo. Omba ukasema nitaamka usiku wa manane nitakuomba. Omba. Una ndugu zako wamefungwa, waombee. Una vifungo vyenyewe vinakutesa, omba. Kuna vitu natamani Mungu akusaidie, omba usiku wa manane huu. Usiwache usiku uishe, usiwache usiku wa manane uishe. Roho Mtakatifu amekushukia, unanena, nena vile Roho anavyokuongoza. Omba, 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 omba. Fungua kinywa chako, usiseme mimi sijui kuomba. Hayo maneno machache yanayotoka ndio maombi. Omba tu, yote yaombe kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtatendewa. Tamka chochote kupitia jina la Yesu. Yupo Bwana anatenda, yuko Bwana anatenda. Sauti yako inapenya kwenye malango ya kuzimu, sauti yako inapenya kwa maadui zako, sauti yako inapenya, inageuka kuwa moto. Biblia inasema kwamba maana neno langu ni kama moto, maana neno langu ni kama upanga. Unapotamka chochote umejiunganisha na mamlaka ya kimbingu, unafyatua na kufyeka kila mipango ya shetani, kila ngome za kuzimu, roho za wafu, magano ya makaburi, maagano ya kichawi, maagano ya magonjwa yanafyatuka, yanapigwa. Wapelelezi na wachawi waliotumwa kukupa uzito wanapigwa kwa jina la Yesu. Na watoto wako wakabidhi mikononi mwa Bwana. Una familia yako, una mke wako na mme wako, omba wakabidhi mikononi mwa Bwana. Wengine uko nao kwenye nyumba wamelala, hawaelewi chochote. Wewe Mungu amekupa nafasi ya kuomba. Simama kwenye zamu yako, mwambie Bwana, nasimama kwenye zamu yangu, nasimama kwenye zamu yangu, naomba. Omba, omba, omba mwana maombi, omba mwana maombi, amka, omba, jitie nguvu. Kama kuna vitu vya kuvunja vunja, kuna vitu vya kupiga piga, anga liko wazi kwa ajili yako, anga limefunguka kwa ajili yako, anga limefunguka kwa ajili yako. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Unasikia msisimuko, unasikia uwepo wa Bwana. Endelea kumimina moyo wako, endelea kufungua mpenyo wa maombi katika jina la Yesu. Na kuombea usiku wa leo. Neema ya Bwana iko pamoja nawe, mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Nasikia nguvu za Mungu zinashuka kama umeme, nasikia uwepo wa Mungu unashuka kama umeme. Usiishie hapa kuomba. Maombi haya yalikuwa ni kukusogeza tu ili uweze kukaribia uwepo wa Mungu zaidi na kukaribie nguvu za Mungu kwa njia ya kimaombi. Endelea kuomba kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hii ilikuwa ni ibada kamili kabisa usiku wa manane nyumbani kwako. Endelea kuomba. Unatamani kupata msaada zaidi wa kiroho, unahitaji kujiunga kwenye group la maombi, basi niambie mtumishi wa Mungu, naomba unipe linki. Kumbuka unajiunga kwa linki na kupatia linki, na linki wakati mwingine na kwa status, na maombi haya utaendelea kuyapata kama ni kwa WhatsApp basi kwenye eneo lako la update iliyoandikwa update ambalo mwanzo ilikuwa inaitwa status. Ukishuka chini kidogo utaona group hilo linakuwepo hapo baada ya kulifollow, baada ya kuchukua linki hiyo, na utakuwa unapata maombi kirahisi mahali hapo ya kila siku, na Mungu atakutia nguvu, atakutana mahitaji yako. Usiogope, Mungu anakuwazia mema. Hiyo vita.
Na chochote ambacho unaona kwako kimekuwa kigumu, Mungu atakusaidia, utakivuka katika jina la Yesu. Kuna mtu umebarikiwa, umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa. Unasema, mtumishi wa Mungu, usiku wa leo siwezi kuacha usiku kaenda hivi hivi bila kuachilia sadaka yangu ya hiari kusindikiza maombi yangu na kuconnect ibada hii na maisha yangu na familia yangu. Basi unaweza ukajiconnect na ibada hii kwa sadaka yako ya hiari kwa namba 0743 91 32 91, 0743 91 32 91, au namba hiyo ya Airtel. Namba hii niliyokutajia ni ya Vodacom. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka ya mtu huyu ambayo Bwana yuko tayari na anahitaji kuiachilia, kujiconnect na madhabahu, mwingine kusupport injili, wengine wanafanya changizo la kuchangia ununuzi wa eneo. Kila mmoja Bwana anatoa sadaka yake kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyomgusa. Mungu, ninakuomba ukambariki, usimpungukie, bariki sadaka yake katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana. Unaweza ukanifuatilia na kunipata kwa namba hizo za simu au ukanifuatilia zaidi kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Bonyeza alama kusubscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata vipindi vya kiroho. Mitandao ya kijamii kama TikTok, basi andika Maombi ni Dawa, Maombi Tiba, bonyeza alama ya kufollow au jumlisha ili uwe mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa, Maombi Tiba. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.